Kristo, leo niko na dekano, basi tuweze kupata ujumbe wa leo, jumuiya ndogo ndogo na kauli mbiu yake tuweze kuipata leo. Basi baba, karibu katika media yetu ya Ukonga Media, tunakukaribisha sana baba.
Asante sana, nashukuru. Kwa sisi tunatumia kauli mbiu ile ile ambayo tuliipata kutoka baraza la mabaraza ya maaskofu kwa nchi zetu za AMECEA, na sisi kupitia baraza letu la maaskofu Tanzania TC, nasi kwa jimbo letu kuu la Dar es Salaam, basi tukatengeneza hiyo ya kwamba jumuiya ndogo ndogo za Kikristo miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu. Lakini ukikumbuka leo katika adhimisho letu la misa takatifu tumetumia masomo ya leo, na hasa leo somo la kwanza kutoka kwa Yoshua, ya kwamba anavyowaambia wana wa Israeli ya kwamba nyie mtachagua mnayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu basi tutamtumikia Bwana. Nilipenda huo ubakie ni ujumbe wa kila mtu, ujumbe wa kila familia. Ndio maana nasema mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana. Ubaki huo ujumbe ili kila mmoja umpelekee uwajibikaji na aone lile ambalo linampaswa katika safari hii ya kuelekea miaka 50 ya jubilei ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kwa nchi zetu za AMECEA, lakini na sisi basi katika majimbo yetu na dekania na parokia zetu ambapo tupo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Naam baba, sasa tunaelekea katika maadhimisho ya kila parokia watazindua. Basi kwa dekania tumemaliza leo na kwa jimbo tunajiandaa pia. Labda tuweze kupata sasa ratiba maalum ambayo dekania parokia yako ambayo tunaenda kuadhimisha lini baba?
Mimi kwa upande wangu kiparokia tunazindua kesho. Tumezindua leo, tunazindua kesho. Tulipenda iwe hivyo. Japokuwa kiutaratibu kijimbo tulikuwa tumesema kila dekania ihakikishe ndani ya mwezi wa 8 wamezindua. Kila parokia wajitahidi ndani ya mwezi wa 9 wamezindua. Lakini tulijaribu kuangalia ukubwa wa parokia zetu na wingi wa jumuiya, tukaona basi tumeshazindua leo. Sisi tumependa kesho tuiweke iwe ni jumuiya, siku ya jumuiya. Tutazindua kesho kijumuiya, na katika kuzindua basi tutasali misa kama kawaida, ila muda wa jioni tutafanya maandamano kutoka parokiani kuelekea kwenye kanda ya kwanza, na ile kanda ya kwanza ina jumuiya zake. Kutoka pale msalaba wetu sisi utapita katika kila nyumba, kila familia utafikia na msalaba, hata kama ni nyumba ni moja, na ndani ya hiyo nyumba moja pengine wanaishi hata watu kama wamepanga kwenye ile nyumba, ila ni Wakristo Wakatoliki wako pale. Utaingia katika kila nyumba, kila familia, hata kama ni chumba, utaingia katika kila chumba cha muumini, kila mtu ataipata ndani ya familia yake, na watu watasali pamoja, watachagua siku moja utaenda kulala nyumba gani, kesho yake jioni watakutana tena, watapita wakisali katika kila nyumba. Ile sala ya jumuiya ndogo ndogo watasali katika familia, watasali, watakuwa na maombi maalum ya familia ile husika, wataongozwa na neno la Mungu katika tafakari, watatoka, watatembea, watatembea, wanaenda wanapata sehemu nyingine, na siku ya kumaliza wale wanajumuiya husika wa ile jumuiya watatoka wote kwa umoja, wanaenda kukutana na wanajumuiya wengine wanaopokea, na wao watakuwa kwa umoja wao. Hao wanawakabidhi wengine, wale wanapokea, na wale wanaanza pia safari ya kupita kila kaya, kila familia. Lazima msalaba ule ufike, ulete baraka. Na nafikiri ndio hicho ambacho nimekisisitiza pia katika mahubiri yangu kwamba pia sio tu kwa parokia, lakini dekania yetu yote ya Ukonga, basi tuhakikishe msalaba unafika katika kila nyumba, kila familia ifikiwe na msalaba huu, ili kaache baraka zile mule mpaka tutakapofikisha kilele mwakani mwezi wa 6, ili basi tuweze kuvuna vizuri kidekania na kuvuna vizuri kijimbo.
Naam, asante mpenzi mtazamaji wa Ukonga Media. Basi naamini ratiba zote tumepata. Kesho tunaweza tukafika Mtakatifu Aquino kwa baba dekano wetu, tutakuwa pamoja.
Karibuni sana.
Asanteni, asanteni sana.
Asante.